Siku ya leo ni siku ya furaha na ushindi mkubwa sana kwetu sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Viongozi tumecheza, wachungaji, maaskofu, mashehe, viongozi wa mila, Mzee Olekisongo alikuwepo, kiongozi mwenyekiti wetu wa vijana wa Kimasai, shehe amekuwepo. Hii ni sherehe kubwa sana. Tunaipongeza benki ya CRDB kwa jinsi ambavyo wanapenda kushirikiana na jamii. Jambo kama hili tunapolifanya kwa pamoja ni kuonyesha kwamba benki ya CRDB ni benki ya jamii. Tumeshirikiana mara nyingi katika mambo mengi. Mimi ninaipongeza benki ya CRDB na ningeishauri benki zingine na taasisi zingine zichukue mfano mzuri wa benki ya CRDB wanavyojichanganya pamoja na jamii. Hiyo ni jambo la kuikumbuka au kupongeza benki ya CRDB. Tuipongeze benki ya CRDB kwa makofi. Lakini la msingi sana ni jinsi ambavyo leo tumeionyesha benki ya CRDB kwamba sisi si kwamba tu ni maaskofu, sisi si kwamba tu ni mashehe, sisi si kwamba tu ni wazee wa mila na desturi, lakini sisi ni watu wa mazoezi. Ndio maana tumeweza kuwachapa, na kwa wakati mwingine wakitaka mahali kuna kichapo cha mpira waje huku kwa viongozi wa dini ili tuweze kwenda sambamba pamoja. Na pia niwasilishe salamu za mwenyekiti wetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Shehe Daktari Musa Salum, na mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Kayanza Pinda, ambao wote wametuma salamu za heri kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani na pia kwa CRDB.
Michezo hii kwetu ni moja ya nguzo muhimu ya kujenga benki yetu iliyo imara. Benki yetu inatambua, inazingatia na inajua umuhimu wa michezo. Kwanza kuleta umoja kama hivi tulivyokutana, lakini kuwajengea afya na kuleta burudani. Maana unajua mnafanya kazi nzuri sana, na baada ya kazi mnabidi muwe na sehemu ya michezo, ni mojawapo ya kujenga afya zenu. Lakini tunafahamu, nimpongeze mkurugenzi wetu wa rasilimali watu, amekuwa na programu mbalimbali, na hii ni programu moja hapa imeanza muda na imesha kuwa kubwa, imesha kuwa kubwa. Nawapongeza sana. Leo ni fainali, tunajua mnataka kushinda wote, lakini kama mshinda we mmoja kati yenu, kuna mmoja atakuwa mshindi. Michezo nimesema ni furaha na burudani. Chezeni kama wamoja, japo kwa kushindana kwa tekniki, sio kwa kuumizana, kwa sababu bado mnahitajika nguvu zetu kutumia zaidi katika mambo mengine. Nimeona kuna watu wa baraka hapa wamesoma dua sana, lakini nimeona timu nyingine mnayocheza nayo kidogo, nimeona wako vizuri vile vile. Mjiandae. Kusoma dua ni moja, lakini tekniki uwanjani ndio inatakiwa. Kwa dada zangu, kwa maana ya Queen, ulipo tupo Queen na Imbeju, nawapongeza sana, najua wote mtashinda.
Tumeweza kucheza mpira na ndugu zetu wa CRDB na bahati nzuri leo ngekeo ilikuwa ni ya kwetu. Tumeweza kuwafunga kwa pena na tumewashinda. Lakini sisi kazi zetu ndio hizo, kwa sababu pamoja na maombi na mazoezi tunayo na nguvu ya kucheza tunazo, pamoja na dua zetu tunazifanya, lakini si kwamba tunaishia dua tu, wala nyinyi msije mkasema kwamba sisi tumeshinda kwa dua na maombi. Sisi tumecheza mpira, tunaujua mpira kwa sababu ni watu wa mazoezi, na tumeweza kuwafunga leo jamaa zetu. Mwaka jana kidogo tulitelezwa wakapata kamoja tu kuzidisha, lakini safari hii tuliwaambia hapana, sisi bwana ni viongozi wenu wa dini, kwamba ili mjue kwamba ni viongozi kweli wa dini lazima tuwatandike magoli ya kutosha, na kweli nashukuru alhamdulillah tumewatandika magoli ya kutosha. Lakini nishukuru kwamba michezo inatuweka pamoja. Makusudi yetu sisi katika nchi yetu ya Tanzania ni amani, na kwa kucheza hivi inaonyesha kwamba furaha hii inaenea Watanzania wote, kwa hiyo kutengeneza ile mioyo ya kwamba sisi ni kitu kimoja, na kubwa zaidi ni kuitengeneza amani yetu ya nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana unakuta kwamba katika viongozi wa dini wako mapadri, wako maaskofu, wako wachungaji na mashehe, wako mashehe, wako maimamu.
Tunamshukuru sana Mungu leo ametusaidia.
Si dua tu, si maombi tu, hata kwenye mpira kucheza, tumecheza vizuri, tumewafunga na hata tumetoka na ushindi na kombe, na tunawaalika tena siku nyingine tutawafunga tena, na wakirudia tutawafunga tena. Asanteni sana.
Sehemu ya mchezo ni sehemu ya afya na inaleta ushirikiano na inatengeneza upendo na inakuwa na mahusiano ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Na sisi kupitia makabila tuna nafasi ya kucheza ili kuweza kupata afya, na ndio maana nimeshiriki, sio nimeshiriki kwa bahati mbaya, sikubahatisha. Na nashukuru nimepitia JMAT na tumepata ushindi, tunaenda kuchukua kombe. Nashukuru benki CRDB, ushiriki wote, na naomba tuendeleze ushirikiano katika mchezo, sababu ni sehemu ya afya. Nina miaka 70 lakini nimeshiriki kucheza. Afya yangu nimeupima, niko sawa sawa.
CRDB tuna utaratibu kila mwaka, tuna mashindano yanayoitwa CRDB Super Cup, na leo ni kilele cha michuano ya CRDB Super Cup ambayo inakutanisha idara mbalimbali na kata mbalimbali za benki ya CRDB. Kabla ya fainali kufanyika, tumekuwa na mchezo wa kirafiki kati ya CRDB Veterans na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Kimsingi benki ya CRDB tunaamini katika mahusiano na jamii. Jumuiya ya Maridhiano ya Tanzania ni wadau wetu wa karibu sana katika maendeleo. Tumekuwa tukishirikiana nao katika mahusiano mbalimbali, tumekuwa tukishirikiana katika nyanja mbalimbali.